Mwagika tu.
Kumwagika wapi tena?
Si unapendeza, unanenepa.
Mimi sasa hivi nafanya mazoezi, napunguza mwili.
Umeanza mazoezi?
Unajua nilikuwa najiona mwenyewe yani kwenye kioo, najiona kama tufe.
Tufe likoje?
Tufe linakuwa liko hivi. Sasa yani mwana michezo basi watu walikuwa wananisema punguza mwili huo. Kwa hiyo sasa hivi nimepungua pungua. Jana nimepima, ujue nilikuwa na kilo 90. Sasa hivi zimebakia 85.
Umepunguza kilo 5. Hongera.
Kwa hiyo naendelea sasa, nataka nijitahidi mpaka mwisho wa mwezi huu at least nipunguze kama nikate kilo 10, alafu nibakize kilo chache.
Huwa na 75 au 70 hivi.
Yaani nataka nibakize sasa kwenye 75, 77. Yaani sitaki nipungue sana. Na sitaki kunenepa sana. Yaani nataka nikivaa suruali, suruali ikae, nikivaa jezi yangu ya kodi yetu maendeleo yetu pia ikae. Lakini sio nikae ki naumuka, yani nikitoka nakwambia hapana.
Inakuwa sio kweli wanasema.
Hapana, nakuwa sio kweli.
Hongera, nasikia una hela.
Na sito wapi kipenzi changu?
Si TRA?
Sasa pesa.
TRA United.
Mtu mwenye pesa huwa hasemi. Na hakunaga mtu anasemaga mimi nina pesa. Na hakunaga mtu anasema mimi sina pesa. Yaani tunakuwa tunaishi humo katikati. Kwa hiyo kusema kwamba mimi nina pesa, mimi sina pesa kipenzi.
Watu na wanavyosema.
Unajua wakati mwingine pia huenda wananiombea heri. Labda kuna siku moja nitakuja kuwa bilionea hivi kwenye uzee, lakini
Kwa nini sio sasa hivi ukiwa kijana?
kama nakwambia hivi watu wananiombea heri. Labda nikija kuzeeka huko ndo nitakuwa bilionea. Lakini kwa riziki ambayo naipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki ninapata, maisha yanaenda, familia yangu inaenda, mwanangu anasoma na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo anatuwekea mbele yetu.
Na utofauti wakati uko Tabora United mpaka sasa hivi na TRA United.
Utofauti upo, lakini ni mkubwa. Tofauti upo ni mkubwa ambao unategemea, kwa sababu ile ilikuwa ni timu ya mtu binafsi. Tabora United ilikuwa ni timu ambayo ni ya mtu binafsi, na TRA United Sports Club ni timu ya taasisi ya serikali. Kwa hiyo mpaka hapo tayari kuna utofauti. Kwa hiyo hata namna ya uendeshaji wa timu ulivyokuwa tunaendesha wakati timu inaitwa Tabora United na uendeshaji wa huku pia umekuwa ni tofauti. Kwa hiyo na ukiangalia Tabora United ilikuwa ni timu ya mtu binafsi. Tunazungumza tukisema sasa hivi TRA United Sports Club, tunazungumzia ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi wote. Kwa hiyo wakati timu inaitwa Tabora, mashabiki tulikuwa nao katika area ya Tabora, lakini pia na wengine baadhi ambao walikuwepo wale ambao wanaisupport. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa na wigo mkubwa wa mashabiki kwa sababu TRA ni timu ya Watanzania wote na timu ya walipa kodi wote. Kwa hiyo Watanzania wote sasa hivi wanaitazama sana TRA na wana ile shauku ya kutaka kuona TRA itakwenda kufanya kitu gani, yani inaleta ushindani gani. Na Watanzania pia wanatamani kuona kwamba TRA ni timu yetu sisi Watanzania, kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo wanataka kuona tukisimama TRA tumeshinda, tukisema TRA tumemfunga huyu, tumempiga huyu, tumempiga yule, TRA tunaongoza ligi. Kwa hiyo ndo namna ambavyo watu wanatamani kuiona kwa sasa hivi. Lakini ule ushirikiano ambao tunaupata kwa watu wote, kuanzia wadau wa mpira wa miguu, mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla, ni ile kubwa, kwa sababu kila unapokwenda mahali unakutana na mashabiki. Unaelewa? Yeah, yani sisi leo tukitoka hapa, unaona mechi ya kesho na JKT, mashabiki watu wote watakuwa wanaisupport TRA.
Sababu gani?
Ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Hata wana JKT Tanzania wote watakuwa wanaisupport TRA.
Na JKT Tanzania?
Si unanielewa? Kwa sababu na wao pia ni Watanzania na wao ni walipa kodi. Umeelewa? Na sisi kesho tukienda hatuna maneno mengi. Tunawaambia tu ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt. Kodi yetu maendeleo yetu. Tumemaliza kazi, mechi dakika 90 zimeisha, tunarudi zetu hotelini, tunapumzika, tunajiandaa na mechi na Mtibwa.
Unawachukuliaje JKT Tanzania na unawaona?
JKT kusema ukweli sio timu mbovu. Ni timu ambayo imekuwa na ushindani. Na katika vitu ambavyo na enjoy ni kwamba huwa nawafuatilia sana mechi zao. Sijawahi kuacha kuifuatilia timu yoyote, lakini JKT pia ni watu ambao huwa nawafuatilia. Na kingine, unajua mechi ya kesho, benchi zima la ufundi la JKT lote ile nimefanya nao kazi mimi KMC.
Benchi zima eh?
Benchi zima la ufundi lote lile lote. Labda pale anakosekanika dokta. Dokta.
Anakosekanika. Lakini kuanzia kocha mkuu, msaidizi, kocha wa viungo, sijui kuna nini, sijui ni fitness coach yule, kocha wa makipa, watu watano, familia.
Sasa kocha wa viungo na fitness coach ni tofauti kwani hao?
Kwa hiyo ni moja eh? Ngoja subiri, mimi kesho kuna mtu nitaulizia cheo chake pale ni nani. Manake najua pale kocha mkuu wa Mariali. Alafu kuna John John manini sijui jina lake linakuja linanitoka. Yule ushaelewa sijui. Alafu John Matambala sijui John Tambala kama sijakosea jina lake, kama nalikosea nisamehe. Alafu kuna Faraji Muya Enzo. Hiyo ndio kocha wa viungo. Sasa Raymond Doto. Sasa sijui yule pale ana cheo gani. Maana yake wakati niko naye huku yule alikuwa nani hii? Yule alikuwa ni logistics coordinator. Sasa kwa hiyo sijajua. Ila sasa namuona Benchi. Alafu siku moja nikamuuliza akaniambia wewe mimi siku hizi ni kocha. Sasa sijajua ni kocha wa nini. Lakini ile krimu yote ile naifanya nayo kazi KMC. Alafu kama haitoshi, Etienne Ndayiragije amefanya kazi KMC. Alifanya kazi akiwa na Faraji Muya, kafanya kazi akiwa na Ahmed Ali, kafanya kazi akiwa na Raymond Doto. Etienne Ndayiragije amefanya kazi Pamba, msaidizi wake akiwa Ahmad Ali. Unaona picha hilo?
Naiona
Umeona picha hilo? Ndio maana nakwambia kesho ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt, kodi yetu maendeleo yetu JKT Tanzania.
unaongeza JKT Tanzania kwamba unawakumbusha.
JKT Tanzania. Kwa hiyo mazingira yapo ya namna hiyo, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri wa mazoezi, lakini pia tumekuwa na wakati mzuri kwa ujio wa kocha Etienne Ndayiragije. Amekuja Etienne, mechi yake ya kwanza kuisimamia ni dhidi ya Tanzania Prisons. Tukashinda 1-0. Na Etienne amefika kufundisha TRA, zilikuwa zimesalia siku 3 kabla ya mechi na Tanzania Prison. Kwa hiyo ndio maana sisi tulifocus muda, tulimpa kocha muda wa kufocus na wachezaji. Hatukumwambia kocha twende studio tukapige picha ili tukutambulishe. Tulimwambia kocha tufocus kwanza na nini? Na mechi, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani sana kupata ushindi. Kwa hiyo zile siku 3 kocha akatumia ule muda kuwajenga kisaikolojia wachezaji, lakini pia kuwaeleza nini ambacho tunatakiwa tukifanye, lakini pia kwa nini tuko TRA United Sports Club na ni kwa nini tunataka tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo kocha alizungumza hivyo na wachezaji, na mwisho wa siku wachezaji wakachukua kocha alichozungumza, wakasema sasa tunakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ndani ya zile siku 3 Etienne akafanya mazoezi na timu, mechi Jumamosi tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo baada ya hapo tukamwambia sasa kocha, ni muda wa kwenda studio tukupiga picha tuwaambie Watanzania Etienne yupo TRA. Kwa hiyo ndio maana uliona jana tukaposti ile picha. Watu wananipigia simu wananiuliza asubuhi kwenye redio. Sasa nyie kocha ameshasimama kwenye Benchi, tulishajua mnamtambulishaje? Nakwambia nyinyi kujua ni jambo moja, kusimama kwenye Benchi ni jambo moja, lakini sisi kumtambulisha ni jambo lingine. Kwa sababu sisi hatukuwa na kiherehere cha kutaka kumtambulisha kocha. Sisi tulikuwa na kiherehere cha kupata matokeo. Timu ambazo zinakuaga na viherehere vya kutambulisha makocha, alafu baadaye makocha wanabuma, baadaye wanaonaga shida. Sasa sisi hatunaga kiherehere. Sisi kiherehere chetu ilikuwa ni tupate ushindi kwanza.
Na ndio mechi yenu hiyo hiyo mlopata ushindi wa kwanza.
Ndio mechi ya kwanza tumepata. Sio mechi, kwa sababu mechi hiyo hiyo. Tafsiri yake ni kwamba mechi nyingine hatuchezi.
Katika zile mechi 4 mlizocheza.
Mechi tumecheza 3, tulisare zote.
4
Tumecheza 3, tumesare. Moja ya 4 na Prison ndio tulipata ushindi. Sawa eh? Kwa hiyo sisi hatukuwa na kiherehere cha kumtambulisha Etienne kama vilabu vingine wanavyofanya.
wengine wana viherehere
Ushaelewa? Wengine wanakuwa na viherehere vya kutambulisha kocha, alafu baadaye linakuja kubuma. Wakianza hakuna sikia kocha, unajua subiri, tunasikia kocha wenu mnamuondoa, subiri. Sasa sisi hizo biashara hatutaki. Sisi kiherehere chetu kilikuwa ni kupata matokeo ya ushindi.
na mkaupata.
Tukawa tumepata. Kwa sasa hivi baada ya kumtambulisha kocha na mambo mengine, sasa tupo kwenye harakati ya kujenga timu. Sisi sasa tunajenga timu, ujue. Tunajenga.
Na mna watu nimewaona.
Umeona hapa eh? Watu hapa.
Vijana nimewaona.
Chumba unapata pale.
Mapema sana. Kwa nini mchumba lakini?
Maana umesema tunaona mchumba vipi? Unapata pale.
Nimeona watu wapo.
Watu hapo.
Kabisa kabisa. Naweza kuchukua mahali au?
Wapo kabisa. Anza kuchukua kidogo kidogo, sio mbaya.
Na unaweza kushona sare.
Vyote vinawezekana.
Kwa hiyo kusema ukweli, unajua sisi TRA sisi tulikuwa tunakosa kocha. Wachezaji wapo. Tena wanafiti kila mahali. Ukitaka kipa unakutana na Jiani ya Monome. Kipa moja mrefu sana, yani ule ukitaka kupiga mpira wako unatakiwa kwanza uombe stuli. Yaani stuli uweke hapa, alafu wewe uje usimame ndo upige mpira, ndo unaweza kumfunga Monome. Yaani bila kuweka stuli huwezi kumfunga.
Mbona sasa panakuwa pazito hapo? Wakati huo sasa ushachukua mpira.
Yaani ndio maana nimekwambia ukitaka kumfunga Monome hakikisha kwamba wewe umeweka stuli ndo unapiga mpira. Lakini upige mpira hivi stuli hujaweka huwezi kumfunga. Kwa sababu yule mpira unaopiga hapa ukopige ti kule. Sio kweli, huwezi kumfunga. Kwa hiyo sisi wachezaji tuna mchezaji kila aina. Kila aina ya mchezaji. Hivi umeona juzi goli alilofunga Ramazani Chobwedo?
Ilikuwaje?
Ramadhani Salum Chobwedo. Bwana kafunga bonge moja la goli. Wewe fuatilia zile video za magoli utaniambia. Yaani alimkata akamkata akamwambia pira kodi, pira mapato, pira risiti, pira makadirio, pira risiti, goli. Unaelewa sijui? Kwa hiyo sisi yani sisi watu tunao.
Step by step hiyo naitwa. Watu mnao.
Watu tunao. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunatumia wachezaji wetu, benchi letu la ufundi ambao inaongozwa na kocha Etienne kujenga timu yetu sasa. Tuijenge timu iwe bora zaidi, alafu sasa baadaye tusikilize watu, mechi zinakuwa postponed.
Mbona postponed?
Kuna mtu hataleta timu uwanjani. Kuna mtu ataleta, kuna sio mtu, watu hawataleta timu uwanjani.
Christine, unamaliza maneno,
Hapa na mimi simalizi, nakwambia kabisa kuna watu hawataleta timu uwanjani.
umeimarika sana wapi?
Siwezi kukwambia wapi. Wamekutuma ili wajue, wamekutuma.
Wakina nani tena? Ah, si ndo unatamba?
Kamuuliza Christina wameimarika wapi?
Hapana, yani si ndo umetamba? Maana mimi nimeona benchi la ufundi na nimemuona pale kocha wa viungo pia.
Yusuf Ndikumana.
Miongoni mwa mabeki ambao walisumbua kitambo hicho.
Kwa hiyo ndio maana nimekuambia benchi letu lina watu na wachezaji pia wapo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kujenga timu, turudi tuje tuongee na watu kwa lugha nyepesi. Yaani sisi lugha yetu ya kuzungumza ni simple tu. Kodi yetu, maendeleo yetu, ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt. Ndio lugha.
Hamna mambo mengi sasa hivi.
Hatuna sentensi nyingi. Kodi yetu, maendeleo yetu. Ukinunua dai receipt, ukiuza toa receipt. Umemaliza. Dakika 90 zinaisha.
Sasa Christina, wakati viongozi wanakaa wanawaza, wanasema hapa tumlete kocha gani? Yanaanza mazungumzo na kocha Etienne. Mmeona kabisa anaweza kuwafikisha pale ambapo TRA United mnapahitaji.
Sisi kusema ukweli, Etienne atatufikisha katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi tunafika. Kimataifa? Tunaenda ndugu yangu.